Msikubali hawa majujare hawa wanaoibia pesa, wezi wakubwa na utapeli, tutadili nao kila mmoja kwa nafasi yake. Kama ni askofu unafanya uhuni, tunakushughulikia kihuni. Full stop. Kama wewe ni mtumishi wa serikali unaleta uhuni kwenye dhamana uliyopewa, tutakushughulikia kihuni, kwa sababu mtu ambaye amepewa dhamana alafu analeta uhuni kwa wananchi, tunamshughulikia kihuni. Tunamshughulikia sio kama askofu, yule anaitwa nani? Tena tusitumie jina la askofu, tumuite Mtinge, kwa sababu tutapata dhambi, tunatumia cheo, kwa sababu kuna maaskofu wanafanya kazi nzuri ya Mungu. Huyu Mtinge amekuja kihuni, tunamshughulikia kihuni. Muhuni unadili naye kihuni, ndivyo hivyo hivyo, si ndio? Wewe bwana ulikuwa afisa mtendaji, umefanya mambo ya ajabu, inakuwaje hapa? Ila mpeni mic nielezee kwa wazi wazi, Sharumu ni nani, hicho kiwanja alitoaje na nini imekuwaje, kwa ufupi. Sasa naona hata kukaa mzuka umenipanda hapa, naweza nikaruka meza sasa hivi hapa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi kwa majina yangu naitwa Mashaka Omari Sukuzi na ndio afisa mtendaji mwanzilishi wa kata hii ya Kiluvya.
Twende kwenye hoja ya Sharumu.
Sharumu ameomba ardhi kwa ajili ya kulima ya nani haya milonge mwaka 1999 kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya marehemu James ya Mungu akamruhusu Sharumu aje Kiluvya apewe ekari 50 kwa ajili ya majaribio ya kilimo cha mlonge.
Mwaka gani? Kisha
Kwa hiyo serikali ya kijiji wakati ule ya Kiluvya ikamjadili Sharumu na wakwenda kumtafutia eneo la hizo hekari 50 kwa ajili ya majaribio hayo ya kilimo cha mlonge. Sasa baada ya hapo nini kilichotokea? Ndio hiyo kauli inayotumika na wananchi, ujanja ujanja. Sharumu amepata eneo linalozidi zaidi ya ekari 1000, Ekari 50 ya, na ndio sheria,
saa kwake zilikuwa ngapi? Zilikuwa 50. Sasa kidogo unaweza ukaja ukawa rafiki yangu, useme ukweli.
ndio sheria.
Naona unasikia kwa mkia hapa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi toka nimestaafu kazi, ofisi ya ardhi wanajua na wapo ushirikiano mkubwa sana.
Naam baba. Sasa twende. Hizi hekari 1200 zilitoka wapi? Akaingiziwa hapa Sharumu.
Ekari 1200 za Sharumu, hata watu wa ardhi siku zote nilikuwa nawaambia, amezipata Sharumu kijanja kijanja, hakupewa na serikali.
Kwa hiyo hazipo.
Hazipo kisheria. Sharumu kapata hizo ekari 1000 kwa kuuziwa na wajanja kwa kutumia petty cash. Yaani Sharumu anawapa hela wajanja, wale wajanja wanampelekea majina hata ya marehemu, hata majina ya watu ambao Kiluvya hawajulikani wala hawapo. Ni ukweli kabisa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ni ukweli kabisa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kuna jambo moja limefanyika, naomba nikwambie Mheshimiwa DC, samahani sana, wewe ni bosi.
Kwa hiyo afisa ardhi kwenye kikao mlinidanganya.
Naomba mheshimiwa nikwambie mimi nina miaka 64 sasa hapo unaponiona. Nilikuwa mtumishi wa halmashauri, nimestaafu kwa hiari mwaka 2014 nilipotimu miaka 55. Kwa hiyo kwa umri wangu hapa mimi siwezi kuogopa kitu chochote. Kwa maana hata kufa dakika hii nikifa sina kitu ninachohitaji duniani tena.
Sasa mzee Sukuzi, kwanza nikuombe radhi, nimefuta kauli yangu.
Nikwambie kweli kabisa. Ndio.
Uko tayari kutoa ushirikiano kwenye hili?
Sio hapa, hata mahakamani nitatoa ushirikiano.
Njoo Jumatatu ofisini.
Sio hapa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Kazimzumbwi.
Nauli shilingi ngapi hadi ofisi ya DC?
Nauli mimi usafiri wangu ninao.
Mimi nataka nikutilie mafuta. Umeshastaafu.
Nikija ofisini mkuu utanitia mafuta.
Wewe naambie mafuta, unatumia pikipiki nini?
Natumia gari
Gari gani?
level 4.
Full tank shilingi ngapi?
Mkuu, hii full tank ile gari naweka lita 50. Lakini pale lita 50, lakini kwa Kazimzumbwi mkuu kuja Kisarawe mimi hata kwa bodaboda nakuja kwa sababu nina vijana wangu na bodaboda.
50,000. Mpige mweke 50,000, mpe 50,000 hapa. Chukua hapa, hii hapa.
Mimi na vijana wangu na bodaboda.
Chukua hapa 50,000 hapa. Naomba uje na zile nyaraka zote ofisini.
Sasa nyaraka naweza nikazikosa nyingine, lakini nyingine nitaziomba nitazipata.
Tafuta kwa namna yoyote, kama ni kununua tunanunua.
Hata hizi eka ngapi zinazosemwa sijui zimefanyaje, zimeuzwa na serikali ya kijiji kwa waraka ambao umeandikwa na mtendaji wa kijiji kwamba Mimi serikali ya kijiji namuuzia DC Magoti ardhi eka kiasi kadhaa. Sijui mnanielewa?
Kaweke mafuta hii hapo usije kukwama. Chukua hii hapa.
Mtendaji Jonathan na Nundu kafuatilia sana hizo habari.
Diwani anakupa hela.
Nini? Nataka niseme ukweli. Nundu kafuatilia hizo habari, mkurugenzi aliyopita Gama mpaka kaamua kumhamisha Nundu kumtoa Kiluvya kumrudisha kituo kingine.
Shika hii hapa baba. Shika hii hapa hiyo 20 na hiyo hapo unaacha nyumbani, unamwambia unaenda kwa DC ya 50. Njoo ofisini tupige mambo.